Bwana Yesu asifiwe. Twende tukamshukuru Mungu kabla ya kuanza kuingia katika somo. Bwana Yesu, nakushukuru tena kwa ajili ya muda huu na saa hii ambayo umetupa tena kibali tuweze kuingia mahali hapa ili tuweze kutafakari kwa habari ya neno lako. Tazama Bwana, wewe ulituma neno lako ili watu wako wapate kuponywa. Najua kabisa lipo kusudi katika lile ulilokusudia likapate kufika siku ya leo. Ninaomba Bwana Yesu kapate kuachilia uelewa katikati ya vichwa vya watoto wako, achilia ufahamu mzuri, achilia namna iliyo njema katika kuyatambua haya, ili kila mmoja akapate kupona na kuokoka katika haya ambayo leo umekusudia kusema. E Bwana, tazama mimi ni mtumishi tu, naomba ukapate kunitumia zaidi katika kinywa changu, wewe Bwana ukanene, nikifanyika kuwa kama chombo tu. E Mungu mwenye nguvu, zaidi ya yote ninaomba Bwana ukanisaidie na kuniwezesha kuweza kusema yale yote yaliyonipasa kusema pasina kupunguza wala kuacha lolote. Ninaomba yote kwa nguvu zako na kwa uweza wako. Amen. Leo tutakwenda kujifunza somo linalosema wema ni akiba na ubaya ni akiba. Somo la leo linasema wema ni akiba na ubaya ni akiba. Akiba ni kitu gani? Akiba ni kiasi cha fedha au kitu kilichowekwa akiba ya matumizi ya baadaye. Kitu chochote kilichowekwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye, akiba, kwamba kitatumika tena baadaye. Kingine kile kilichokuwepo kitakapoisha, hicho kilichowekwa kitatumika, hicho ndicho akiba. Lakini wema nao unaweza kuzungumzia kwamba ni sifa ya kuwa na maadili yaliyo mema ama fadhili ama mwenendo bora. Kwa maana nzuri tukiweza kusema labda wema ni yale yaliyo mazuri, yale ambayo ni mambo ambayo ni kidogo, mtanisamee Kiswahili kinanisumbuaga katika kumwelezea mtu, mtanisamee katika hilo. Mtakuwa mnani hivyo hivyo tu. Kama nitakuwa nimeshindwa kuiwasilisha kwa hivyo ninavyokuwa naielewa mimi, pia Mungu anirehemu. Zaidi katika wema ni kile kitu ambacho ni kizuri, hakina effect mbaya. Nafikiri naeleweka labda kwa namna hiyo. I mean athari mbaya, yani kitu ambacho utakitenda wewe kitaleta namna nzuri kwa yule unamtendea au kwa wale unaowatendea. Lakini vivyo hivyo ubaya linamaanisha ni kitu kilicho, yani linamaanisha uovu au tabia mbaya au ukosefu wa wema, yani ni kinyume cha wema, ubaya kwa maana nyingine. Hii tunakwenda kusoma katika Waamuzi 1 na mstari wa 7. Kitabu cha Waamuzi 1 na ule mstari wa 7. Tusimame. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Anasema Adoni Bezeki akasema, wafalme 70 waliokuwa wamekatwa vianda vyao vya gumba vya mikono na vya miguu waliokota chakula chao chini ya meza yangu. Kama nilivyofanya mimi, Mungu amenilipa vivyo. Wakamleta Yerusalemu, naye akafa huko. Anasema kama nilivyofanya mimi, tukae. Kama nilivyofanya mimi, Mungu amenilipa hivyo. Hapo ndiyo kuna kichwa cha somo. Kama nilivyofanya mimi, Mungu Amenilipa hivyo. Hii inaonyesha kwamba wema ni akiba na ubaya ni akiba. Hapa tunaona kabisa Adoni-Bezeki alilipwa mabaya kwa sababu yeye aliweza kukata vyanda vya vidole vya mikono vya wale wafalme 70 na vya miguu. Na katika akiba ile ile aliyokuwa amejiwekea, Mungu akamlipa katika hiyo hiyo kwa namna hiyo hiyo. Amen. Hivyo nachotaka kukumbusha zaidi ni kwamba lolote lililo jema au baya atendalo mtu lina malipo. Lolote lile katika mwenendo wako wa kila siku, katika chochote kile, katika namna yoyote ile. Ikiwa unajua unatenda ubaya, unatakiwa ujue kuna malipo. Ikiwa unajua unatenda wema, ujue kuna malipo. Hiyo ikukae kwenye ufahamu na kwenye akili. Yaani usitende usipojua utapata nini. Kama unajua una kazi ya kutoa, toa sana. Kama hautapewa wewe, watapewa watoto wako. Pia hata tukienda kusoma pale katika Rumi 6 na mstari wa 23. Rumi 6 na mle mstari wa 23. Aliyepata anisomee tu. Amen. Amen. Tunaona hapa kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Tunaona kabisa kama utaweza kutumikia dhambi pia kuna mshahara. Ndio maana nimesema kila utakalolitenda kaa ukijua lina malipo. Wewe ndio unajua unatenda nini. Kama ni baya utapata mabaya, kama ni mema utapata mema. Lakini tukisoma Yakobo 2:13 inasema maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Ina maana kama utakuwa ni mtu mwenye kuhurumia, na wewe ni rahisi sana kuhurumiwa. Vivyo hivyo hukumu haina huruma kwa mtu asiye na huruma. Hiyo hiyo inatupeleka kwenye kutaka kuelewa kwa nini wema ni akiba na ubaya ni akiba. Kwa maana unapomhurumia mwingine unatengeneza njia ya kuhurumiwa na wewe. Kama tunavyosema utusamee makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamee wanao tukosea. Kwa hiyo kama utashindwa kusamee nayo ni shida. Kwa hiyo lazima itokee kwako alafu ndipo uweze kupata baada ya kutenda wewe. Lakini tunaweza kufanyaje matendo ya huruma? Matendo ya huruma yanaweza kutokea kama pale unapoweza kuangalia wajane ama yatima ama wasiojiweza. Lakini kuwahubiri walio nje pia ni matendo ya huruma, kuhurumia nafsi za wengine. Lakini kuombea wengine ni huruma. Pale unapoona udhaifu wa mtu, shida ya mtu, badala ya kumkalia kikao au kumtengenezea matangazo na headline, ukapata huruma kwa kile alichokifanya ukaomba, na unaweka akiba ya kuja kuombewa. Sisi hapa tulipo tunajua kuna watu wanatuombea ila hatuwajui. Na vivyo hivyo sisi kuna watu tunaombea nao hawajui. Huruma hujitukuza juu ya huruma. Vivyo hivyo ni njia ya kutuonyesha kwamba wema ni akiba na ubaya ni akiba. Lakini kitu kimoja nachotaka kusema, kwa nini somo liwe wema ni akiba na ubaya ni akiba? Kuna kitu kimoja ambacho nyakati za leo na hata mimi binafsi kilikuwa kikinitokea katika hii kujua wema ni akiba na ubaya ni akiba. Zaidi nilipookoka ndipo nilipata kukijua hichi kitu vizuri. Kuna wakati ambapo nilikuwa nikipita taabu sana, shida mno. Lakini wakati ule wakati nikiwa na tafakari nilikuwa namuomba Mungu, naomba unifundishe kwa habari ya neno upendo.
Na wakati nilipokuwa nikimsihi Mungu sana vile upendo, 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 ili niweze kumpenda Mungu, lazima niweze kumpenda huyu ninayemuona. Sasa naomba unifundishe huu upendo. Wakati nimemuomba Mungu vile, sikujua kama naweka akiba. Nataka niongee vizuri ili kujenge na wewe. Nafikiri hata si vizuri nikawataja wale watu. Lakini nakumbuka wakati ule sikuwa na kitu sana, yani kile kitu cha kusema sasa mimi najitoa, yani napunguza akiba yangu, yani sina hata akaunti, lugha nzuri, na kidogo kitu. Lakini katika kile kidogo kitu, wakati nimemuomba Mungu ile nifundishe upendo, akawa ananiletea watu ili kutimiliza lile ombi nililokuwa nimemuomba. Sasa watu wakawa wanakuja, unashangaa mtu anaweza akakwambia kitu mpaka ajifikirie, hasa mimi huyu. Lakini unakumbuka nimemwambia Mungu naomba unifundishe nini? Upendo. Nikawa natimiliza lile jambo, nafanya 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 nafanya. Siku moja niliumwa. Nikaumwa, nikaumwa, nikaumwa mpaka nikawa naona sasa nitafanya nini? Lakini katika kuumwa kule maumivu yalivyokuwa makali, ilifika mahali hata shetani ananihubiria na ananiambia wewe utakuwa na kansa. Kwa maumivu na situation niliyokuwa naipitia. Nikasema hapana, sasa kansa nimeipata wapi? Mimi sitakubali. Tambua hapo nimeshaokoka. Nikiwa katika ile hali nikasema mimi sitamwambia mwanadamu. Sitamwambia mwanadamu. Mimi na Mungu tu, Mungu mwenyewe aangalie shida yangu. Basi nikawa ni mtu wa kuomba, ni mtu wa kujifungia hivyo tu. Mungu anisaidie mwenyewe. Kama ni hospitali nimeshaenda. Kwa nini shida inarudi tena? Mimi napambana na Mungu. Nikiwa katika hali ile, jamani, nilikuwa na dhiki. Sijui niite ni shida, sijui ni matatizo. Yaani naomba niiseme kwa namna ya vizuri, sifichi. Yaani sikuwa na hata ile senti ya panado kwamba hata nikameze niweze kufanyaje kupata ile haueni. Sina namna ya kutoka, sina namna ya kuingia. Nikiwa katika ile hali, akaja ndugu mmoja. Akaniuliza unaumwa nini? Nikakumbuka mimi nimesema sitamwambia mwanadamu nini jambo langu. Nikamwambia mimi naumwa tu hivyo hivyo ninavyoongeaga, naumwa tu. Mbona kama umenyong'onyea sana? Nataka kumuonyesha furaha ili asinibane, nikamwambia kile kitu unachofanya nini? Kwa sababu mimi nimedhamiria ni maombi tu na Mungu anitoe. Yule ndugu akaniambia kitu kimoja ambacho kilinishangaza. Akaniambia mimi nitakupeleka hospitali. Nikamwambia utafanyaje? Nitakupeleka hospitali. Lakini akaniambia hii hela nitakayo kupeleka nayo hospitali imeingia kwenye simu yangu ambapo mimi sikumuomba Mungu hela. Kwa hiyo ilivyoingia nimekuwa najiuliza hii hela ni ya nini? Sijui unanielewa kitu tunachoongea? Yaani hata kuitoa akatumie hawezi, kwa sababu pia kwanza hakuomba, hana uhitaji wakati huo. Alinitajia gharama kidogo, lakini sitopenda kusema. Wakati ananiambia yale maneno, mimi tu nilikuwa nimekaa kwenye huzuni maana na maumivu makali kweli. Akaniambia jiandae twende. Lakini huyu mtu ni mtu ambaye hapo nyuma niliweka nini? Akiba. Akanichukua yule mtu kweli, akanifanyia namna, nikapata kitu cha kuingiza pale kwenye tumbo, akanifanyia matibabu. Sasa najiuliza huyu mtu anawezaje kuniambia ile imeingia na hana kazi nayo na hajamuomba Mungu? Unaona eh? Kumbe mimi labda wakati ule nilipokuwa kule nalia, Bwana Yesu nisaidie uniponye, yeye amekusudia mtu aje afanyeje? Anihudumie kwa kupata huduma ya hospitali. Nikakitafakari kile kitu muda mrefu, nikaja kukuta aha, kile kitu nilichoomba Mungu anisaidie nikifanye kilinifanya niweke akiba. Kama wakati ule ningekuwa na jeuri katika vile nilivyokuwa navyo, tambua wakati ule ungekuwa ni mgumu mno. Kwa sababu hamna hela inayoingiaga haina kazi. Au wenzangu ipo. Yaani muamala unaingia alafu unasema mimi kweli sina kazi nao, wala mimi sijamuomba Mungu hela. Na ipo. Na amani ya yule mtu ilitokea baada ya yeye kuja kunihudumia. Lakini hapo nyuma nilikuwa katika kitendo hicho nachokwambia, nimuomba Mungu anifundishe upendo. Yaani niwe na ile ule umimi uishe, niweze kumtanguliza mtu mwingine. Kwa hiyo nikavuna faida ya yale niliyoyatenda. Sasa kitu kingine kilichokuwa kimekaa nyuma ya wema ni akiba na ubaya ni akiba ni laana. Hichi kitu unaweza ukauliza, laana kivipi? Nachotaka ujue ni kwamba si kila tatizo la mtu analolipitia ni uchawi au ni uganga, mengine ni laana. Kivipi? Hii laana inapatikana kwa ile akiba. Nimesema wema ni akiba na ubaya ni akiba. Aidha ulipwe wewe au kilipwe kizazi chako. Mimi nilifanya mimi nikapokea mimi. Wengine wanafanya wao wanapokea watoto wao. Sasa ndio maana nikasema kwa nini utasema wengine wanaishi laana, na katika ile laana wanakuwa wakijua kwamba wamechawiwa au wamefanyiwa uganga. Lakini hii ni ile mbegu iliyokuwa imewekwa, kile ulichokipanda wewe au mama yako au baba yako au kizazi kilichopita, ndio inayokuwa inasababisha upitie kitu kinaitwa nini? Leo kuna watu wengi unaweza kukuta anakwambia, kama dada mmoja alikuwa akisema kwamba katika familia aliyeolewa mume wake hatulii. Yaani anahangaika kiasi kwamba ameanza kuleta mpaka magonjwa nyumbani. Lakini yule dada akaongea kitu kimoja kigumu, akasema hali anayoipitia kulingana na matatizo anayoyapata, hatoweza kufanya kitu chochote kinyume na mapenzi ya Mungu, kwamba kwenda kuzini atatumia njia hizi zisizo nzuri kuweza kumaliza haja zake. Lakini wakati anaongea yale, nikamuuliza swali moja tu. Je, huyo mume wako unajua feedback ya wazazi wake huko nyuma? Akanambia najua. Akanambia hichi anachokifanya mume wangu alikuwa akifanya baba yake. Unaona eh? Kwa yule kijana pale, kikawaida mtu anaweza akasema amelogwa. Mnaona eh? Kuna mtu amemchawia, ametegewa, lakini ni kile kitu alichokuwa kikifanya nani? Ndio maana nasema wema ni akiba na ubaya ni akiba. Ina maana ukitenda mema, tambua yataambatana na uzazi wako. Wale wanaokufuatia wataambatana na hicho hicho. Kama ni kibaya kitatembea nao hicho hicho. Kwa hiyo kwa maana hiyo kile kinachotokea kwa yule kijana ni ile akiba baba yake aliyoiweka. Nimesema akiba ni chochote. Kwa hiyo kinachotokea pale ni akiba ya baba yake mbaya. Nafikiri mnanielewa kidogo. Kidogo kama kutakuwa na swali hapo naomba tutaratibisha baadaye. Lakini katika huu wema nao una vipengele ambavyo unatakiwa unavyovifanya, unavyoufanya huu wema uvitimilize. Kwanza kuna faida. Ukisoma Luka 6 na ule mstari wa 35, Luka anasema, bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, na kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Pointi yangu ipo hapa kwamba katika faida ya kutenda wema ipo thawabu. Lakini faida ya pili inatokea faida kwa uzao wako, aidha kupata pale unapokuwa haupo duniani wakaweza kupata huduma zile ambazo walitakiwa wewe uwapatie, wakaweza kuzipewa kwa sababu ni akiba. Unaona faida kwa vizazi. Lakini zaidi hii faida kwa vizazi unaweza ukasoma Kumbukumbu 12:28. Lakini faida ya tatu ni uzima wa milele. Kwa nini uwema utupe uzima wa milele? Maandiko yanasema mahali fulani, matendo mema yaliumbwa tangu hapo mwanzo ili tuyatende. Matendo mema.
Ina maana utakapoyatenda mema una nafasi ya kuwa mmoja kati ya wale watakaokuwa katika uzima wa milele. Tutaenda kusoma Yohana 5:29 na Rumi 2:7. Lakini hasara zake ni kinyume cha hapo, kukosa thawabu, kupatikana kwa mabaya kwa vizazi vyako, lakini pia jehanamu ya moto. Lakini kuna pointi kubwa tunataka tuiangalie pale unapotenda mema. Unaweza kuandika mambo ya kufahamu wakati unapotenda mema au unapotendea mema wengine. Mambo ya kufahamu wakati unapotendea mema wengine. Inatoka katika Luka 6:35, hiyo hiyo tuliokuwa tumeisoma. Pointi ni kwamba na katika kutenda mema usingoje malipo. Kama mimi nilivyokubali kwamba Mungu nifundishe upendo, nisingoje yule mtu afanye nini, haje kunirudishia kwamba nimempa nani, nimempa Mungu. Hayo ni mambo ya kufahamu pale unapotenda mema. Lakini jambo la pili la kufahamu, unapotendea watu mema, jua unamtendea Mungu. Wagalatia 6:7 na hata mstari wa 10. Lakini pointi ya tatu anasema usifanye wema wako machoni pa watu. Yaani unataka ujitoe, yaani wakati unatoa watu waone umetoa, yaani kwa uwazi. Hapana. Hii utaenda kusoma Mathayo 6 na mstari wa 1. Lakini pointi ya 4 inatakiwa ushinde ubaya kwa wema. Pale unapotendewa ubaya wewe utende wema. Rumi 12 na mstari wa 21. Lakini pointi nyingine anasema unapomtendea mtu mema usimtangaze, utakuwa umeshapoteza thawabu yako. Afadhali yeye akaseme yale uliyomtendea, si wewe useme yale uliyomfanyia. Hii ni Petro wa pili 1:5. Lakini jambo lingine unaloweza kufahamu katika pointi nyingine ni kwamba kama unavyotaka watu wakutendee, nawe watendee hivyo hivyo. Luka 6:31. Kama unavyotaka watu wakutendee, nawe watendee vivyo hivyo. Luka 6:31. Haya nilisema ni mambo ya kufahamu wakati unatenda mema, ili yani haya mambo utakapoyafahamu yatakusaidia wewe upate faida ya thawabu. Lakini kuna kichwa kingine inasema ni muhimu kujua mambo haya. Ni muhimu kujua mambo haya wakati unatenda huo wema. Kwanza ujiepue na uovu, utende mema. Zaburi 37 na mstari wa 27. Lakini jambo la pili, jifunzeni kutenda mema. Yaani jifunze, kama huna, kama uwezi, jifunze kutenda mema. Isaya 1:17. Tatu, anasema mnao maskini pamoja nanyi, kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema. Kila mpendapo waweza kuwatendea mema. Marko 14 na mstari wa 7. Lakini pointi ya 4 anasema tusichoke kutenda mema, na kadiri tupatavyo nafasi tuwatendee watu wote mema. Tusichoke kutenda mema, na kadiri tupatavyo nafasi tuwatendee watu wote mema. Wagalatia 6:9 na ule hata mstari wa 10. Pointi nyingine nasema watende wema wawe matajiri kwa kutenda mema. Timotheo wa kwanza 6:18.
Pointi nyingine anasema msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema. Rumi 12:17. Nyingine, usiige ubaya, uige wema. Waraka wa tatu, waraka wa Yohana mlango wa 3 mlango wa kwanza na mstari wa 11. Haya nimesema ni mambo muhimu ya kujua. Lakini kuna pointi nyingine ambayo hii ni ya kunoti, ni ya kuichukua wakati unapotaka kujua wema ni akiba na ubaya ni akiba. Kwanza ikumbukwe toka hapo mwanzo, kama nilivyotangulia kusema, Mungu aliyaumba matendo mema ili sisi tuyatende. Kusudi la Mungu toka la awali lilikuwa ni kutenda mema. Ukienda kusoma Efeso 2:10 utakuta haya maneno. Efeso 2:10, kusudi la Mungu ni kutenda mema. Lakini mtu asipotenda hivyo anakuwa ametenda dhambi. Yaani usipotenda mema unakuwa umetenda dhambi. Hii unaweza kwenda kuisoma katika Yakobo 4 na mstari wa 17. Katika hiyo pia naweza nikajazia sehemu ya ushuhuda fulani niliwahi kusikia, hata ukanifanya nizidi kuelewa kwamba wema ni akiba na ubaya ni akiba. Wakati fulani nilisikia baba mmoja akiwa anaeleza kwa uchungu, yaani nafasi ni mtu alikuwa anaielezea kuhusu baba alivyokuwa anajieleza kwa yale anayoyapitia. Kwanza huyu baba alipokuwa kijana alikuwa ni mharibifu, ni mtu wa kuharibu watoto wa watu, wanafunzi. Sasa katika yale yeye alijua labda anajipatia sifa katikati ya watu, ila kukijua kitu hichi tunachojifunza leo kwamba anaweka nini? Akiba. Yule baba, ujue mwanadamu alivyomsaulifu na huwa anasahau anayoyatenda. Siku zikaenda akapata nini? Mke. Alipopata mke bwana, ujue mambo ni hatari. Ndio maana nimesema wema ni akiba na ubaya ni nini? Mungu akamjalia watoto wa kike. Sema watoto wa nini? Wale wale kule aliokuwa anawachezea. Wale watoto walikuwa wanaenda, akifika form 6 linamkuta jambo. Baba ana kazi ya kulia, na kazi ya kulalamikia watoto. Wa pili akienda akifika pale dada amefika, linamkuta jambo. Vivyo hivyo mpaka wakaisha watoto wote. Sasa baadaye kuja kukaa, kuja kufikiri sana, ndo anakumbuka alichokuwa. Kwa hiyo pale ile ni akiba yake, kile ndo kibubu chake kilivunjwa. Alikuwa anapokea malipo ya kile alichokuwa anawekeza. Ndio maana nikasema wema ni akiba na ubaya ni akiba. Ikiwa leo wewe utakazana kumtendea mtu ubaya, I say kama hutakupata, watoto watakuja kupitia. Ndio kile nilichosema, kuna watu leo wanaishi laana kwa sababu ya akiba zilizowekwa na vizazi au wazazi waliowatangulia. Kwa hiyo wanatembea katika ile wakijua kwamba ni matatizo ya kawaida, labda ni ulozi. Unajua laana na kulogwa ni vitu viwili tofauti, eh? Laana ni kitu ambacho kimekaa kama bendera, kinapita, kinatembea, kinafuata, kinazidi anasema kufanya nini? Kuzunguka mpaka kitimilize nini? Kusudi. Hapo ni neema ya Mungu tu mtu aje apate mwangaza kwamba hii ni nini, mbona huyu, mbona na huyu, mbona na huyu. Neema ya Mungu itokee ajue tatizo. Haya pia naongea, lakini katika hili sitapenda kulifungua sana. Kuna mambo nilikuwa nayataka mimi hapo nyuma, nikayataka sana na nikaweka procedure zangu mimi, nitapita hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitakwenda kule. Lakini nikasahau katika familia yangu kuna akiba.
Upande wa mama yangu kuna nini? Ehe, na ile akiba ilitakiwa itimie. Kila nikitaka kufanya kuna njia inatokea. Na ikwepa kwa nguvu, na pambana na pambana na pambana. Siku moja nisiyojua mdomo huu. Mkumbuke kuna somo nilisema mdomo eh? Wakati nikiwa nakazana na ile hali nataka nichomoke nichomoke, yani mimi nisiende hivi nipite hivi. Kwa kuwa wamepitaga hivi mimi napita, lakini nyuma kuna akiba. Wapi? Upande wa mama. Siku zikaenda zikaenda, sijui ni shetani sielewi. Nikatamka tamko. Nikasema itakapofika siku fulani, muda fulani, sitafanya vitu fulani, nitafanya vitu nisijue, najisogeza karibu na nini? Ehe. Wakati ulipofika kile kitu kikatokea, nikajiuliza, kwa nini kimetokea? Nikakumbuka nilisema muda huu ukifika nita, lakini sikufanya kwa namna ile niliyotaka mimi, nilifanya kwa mujibu wa akiba. Ndio ile wanasema wewe unasemaje unataka hiki ikiwa kwenu hiki hakipo? Nafikiri mnanielewa vizuri. Yaani njia ya kwenu ni hii, nyie mnapitaga hapa, huku ni wapi unapoenda? Ndio maana nimesema ni neema ya Mungu tu inaweza kukusaidia kujua tatizo kabla halijakupata, pale unapoliona kwa wengine, kwamba kwa nini labda kwetu kuna kitu hiki. Na hicho nilikuwa nikifikiria kwa namna ya mwilini. Kwa nikaona kama labda hawa ni wapuuzi, hawa hawajielewi. Lakini nasahau kuna nini? Nilipokuja kukaa chini sana muda mrefu, nikawa nafanya tafiti kuzungumza na mtu mmoja mmoja ndani kule bila kujua. Kwa ananiambia ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Nilipokuja kupata neema ya kuokoka nikamwambia Bwana Yesu, mimi sijui. Sijui. Lakini wakati fulani nikiwa naomba nikapewa maelekezo fulani, nilipoyafanya nikatoka kwenye nini? Sasa nikuambie ile mbegu ile, kile kitu kile. Kwa nini nasema akiba inakuja kutimilika kwa vizazi? Mimi nilipita, alafu baada ya kupita Mungu akanikwepesha kwa neema ya kufanya nini? Kuokoka, nikapata kutambua. Haukwenda muda, mwenzangu na mimi akapita pale. Kwa hiyo wakati naambiwa mimi nikaumia, ila wale hawaelewi. Mimi nilishaelewa napita wapi? Pale nilipopita. Na hapa huyu mtu naye alikuwa na formula kama zangu, sita pita, akapita. Umeelewa? Ndio maana nimesema njia ya kwenu. Yaani ukiwa namna kwa namna ya mwilini, njia ya kwenu ni lazima uipite. Nimesema Kiswahili changu kidogo ni kigumu, kwa anayeelewa zaidi anaweza akawarahisishia wengine. Yaani pale ambapo ndipo chanzo cha namna mlivyo, lazima wote waje wapite hapo. Nikiwa na maana ipi? Kama kulikuwa kuna tabia ya ulevi, wote watakunywa. Utaanza kidogo kidogo, atapita pale pale. Kama huko kuna tabia ya umwagaji damu, hivyo hivyo kwa namna yoyote tu itamwagika. Yaani utajikwepesha, mimi sitapigana, mimi sitaenda kwenye ugomvi, lakini kuna siku utaimwaga tu. Ni nini? Laana, akiba. Kusudi la hili somo ni nini mpaka lifike leo? Nilitaka tukumbushane, sisi saizi tumeshaokoka. Waweza kwenda kumsogelea Mungu, kumkaribia Mungu. Najua kila nafsi na kila dhamiri huwa hii wazi, hakuna asiyejijua. Aende amwambie Mungu kwa ile akiba aliyoiweka zamani. Mungu amsamehe na amrehemu apate kuweka akiba nyingine ambayo hiyo itaenda na wakwake. Maana kutokea hapo ulipo hao wa mbele ndio watakaoanza kupata nini? Faida. Kwa hiyo kwa kusema hayo, nafikiri yale ambayo nilipaswa kuyafikisha nimeyafikisha. Nami ninashukuru, jina la Bwana litukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Barikiwe mama katibu kwa somo zuri. Wema ni akiba na ubaya pia ni akiba. Watu wa Mungu, si tumeelewa? Basi kabla hajapoa, kama una swali tunaweza kumuuliza. Kama una swali juu ya hili somo, wema ni akiba na ubaya ni akiba, basi unaweza ukamuuliza. Unaweza ukauliza. Amen. Karibuni. Karibuni watu wa Mungu. Au mnafikiria fikiria kidogo? Au somo limeeleweka? Somo limeeleweka. Mama Mchungaji Mwanjiku.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, mama katibu. Kwa kweli somo hili limekuwa la baraka sana sana sana. Nimekaa nimetafakari mambo mbalimbali. Lakini pia kuna kitu pia nikawa ninakiona ambacho pia tunaweza tukakifanyia kazi kama mtumishi alivyosema, sawa sawa na Mungu alivyomuongoza kumpa somo hilo siku ya leo, kwa habari ya hizi akiba, hasa kwa yale matendo ambayo mabaya, yani ya vizazi, tuseme kama zile roho za roho fatilizi. Unakuta kuna roho fatilizi, unakuta labda wazazi waliwahi kufanya kitu fulani, aidha labda mzazi alikuwa na tabia labda ya wiziwizi kwa kipindi, yani kipindi cha nyuma. Unaona, sasa hizo roho unaweza ukakuta kama alivyosema haziwezi, zinaweza zisikupate wewe ambao ni mtoto, zikaja kumpata mtoto wako. Kwa hiyo ni vizuri sana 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 kuombea uzao, kwa sababu wewe unaweza usipate. Hata alisema pia kwa habari ya mambo ya baraka, unaweza ukafanya kitu usipate wewe, akaja kupata uzao wako, ukaja kubarikiwa. Unaona, sasa kwa hizi roho sana sana, hizi roho fatilizi hizi ambazo unajua ubaya huo unatendeka kwa kasi sana kuliko wema. Yaani hata neno lolote mtu tu akaja kutamka kuhusu uzao wake ambao ni kinyume, yani lile ambao ni negative, ni hasi, linafanya kazi kwa spidi sana kuliko lile ambalo ni zuri. Unaona, sasa unakuta kwa mfano hiyo niliyotolea kwamba mzazi labda alikuwa ni mwizi huko na nini, wewe ukapata hiyo neema, yani hilo jaribu au hiyo laana haikukupata. Lakini kumbuka roho siku zote huwa haifi. Roho huwa inatafuta mahali pa kutua. Yaani wakati mwingine wewe unaweza ukapata neema ile roho isitue kwako, lakini inatafuta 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 katika uzao, niingie wapi? Unakuta umepata mtoto mwenyewe na nini, wewe ukuwa na hiyo tabia kabisa, na wala hukuwahi kujishughulisha kuomba kwa ajili ya hivyo vitu kukata, yani kutenga uzao wako na laana zozote. Unajua kuna laana zingine unaweza wewe usizijue, yani zisitamkwe ukiwa umeona, lakini katika ulimwengu wa roho zipo, zinaishi. Kwa hiyo ni vizuri sana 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 kuwa tunaombea uzao, kwa sababu hivi vitu ni roho kamili, yani inakuwa inatembea inatembea, inatafuta mtu, inatafuta mtu, inatafuta mtu. Kwa Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Nimeelewa vizuri na nikawa ninatafakari kwa hiyo habari. Lakini pia kuna kitu cha kutengeneza, kufanya agano lako na Mungu. Unajua kuna wakati mume wangu alikuwa ananielezea kwa upande wao, alikuwa anatafuta chimbuko Kwao mambo kadha wa kadha. Akaambiwa kuna babu yao zamani alikuwa anaenda kwenye madhabahu, ameitengeneza madhabahu fulani, ameiweka, alafu anaita watoto wake katika ile madhabahu na uzao wote wa wale watoto wake, yani watoto wake, yani wale watoto watakaozaliwa, wale watoto watakaowazaa na wale uzao wao wote. Unaona? Kwa anakuwa ameshaviambatanisha wapi? Katika ile madhabahu. Kwa hiyo unakuta na wewe unapokuja hivi umepata neema, umeokoka, unakuwa unavunja zile laana. Huwezi jua alikuwa anatamka vitu gani anavyowaita pale, lakini na wewe kutengeneza agano, kuwakabidhi uzao wako kwa nani? Kwa Mungu. Unaona, unakabidhi. Unajua hicho kitu unaweza ukawa ni maneno machache, au unaweza ukawa unaandika, ukaandika, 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 ukawa unapitia lile kama agano, unaliweka kabisa na Mungu kwa uzao wako wote, kuuambatanisha kwamba uwe uzao, yani wewe unavyotaka, si ndio? Utumike, si ndio? Kuokoa watu ulimwenguni kwa habari ya ufalme, kutoa watu dhambini kwa namna yoyote ambayo wewe unataka. Lile agano linaishi, kwa sababu hata wale wanaofanya upande wa giza ndicho anachosema ni matamko. Anasema uzima na mauti vipo katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Nao anasema tena waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo kadiri unavyotumia ulimi wako katika mema, ndipo ambavyo unaipa nguvu hii madhabahu ya Mungu, yani huyu madhabahu ya ufalme. Lakini hii unaifanyaje? Unazidi kuidhoofisha. Nakumbuka wakati fulani zamani, nilikuwaga zamani mdogo. Zamani, kama ninakula muda naomba mnisamehe, sijui ratiba hapo. Okay. Okay. Zamani nikiwa mdogo nilikuwa naota habari za ng'ombe. Yaani nilikuwa nakimbizwa na ng'ombe. Naota nikiamka naambia mama nimekimbizwa na ng'ombe, lakini leo nimekimbia. Yaani kuna wakati naweza kukimbia, alafu kuna wakati siwezi. Yaani naona huyu hapo kabisa anakuja na hasira. Mama ananiambia kwamba ukilala umenyoosha miguu, unaota unakimbizwa, una mbio, una spidi. Yaani nakuwa na mbio, nashangaa hizi mbio nimezipata wapi? Nakuwa nakimbia kwenye ndoto. Yaani mnajua kibelenge mkiona kinavyoshuka. Yaani najiona kwenye ndoto nimekimbia kweli kweli. Halafu siku nyingine yani naona kabisa kama huyu hapa anataka kunikamata. Ng'ombe ana hasira. Sasa wakati huo hata mama alikuwa ajui kwamba ng'ombe ni nini katika ulimwengu wa roho. Unaona hapo nilikuwa mdogo sana. Kuna vitu nilikuwa naota, lakini kuna vitu nilikuwa napata neema ya kuona. Yaani nilikuwa naona na, yani kama vile naona sana. Lakini pia kwenye habari ya mambo ya ndoto. Sasa wakati nimekuwa tukapata neema ya kujua hizi ng'ombe hizi ni nani? Ni roho za mizimu. Mizimu tukafuatilia mizimu, kumbe kule kwenye upande ule kuna watu walikuwa wanafanyaje? Wanaabudu hizo niniliu. Unaona, sasa zilikuwa zinaendelea, yani kizazi na kizazi zinaendelea kutafuta. Kwa ile kuwa kunikimbiza kimbiza, naona nikiwa mdogo na vitu vingine, yani nakuwa naona, yani naweza nikaona vitu vingine live, lakini vitu vingine hivyo katika ndoto. Hasa hasa ndoto iliyokuwa inaonichanganya sana ni hiyo ya kukimbizwa, kwa sababu nilikuwa nimeikariri sana, kwa sababu nilikuwa naota nikimbie spidi ya ajabu au hivyo nishindwe kabisa nimuone ana nani. Sasa katika kupambana na kuzishambulia hizo, hapo nyuma tulikuwaga na maombi sana sana sana. Mchungaji alikuwa anatuelekeza kwa habari ya hayo maombi ya madhabahu, madhabahu, madhabahu. Yaani kuna kipindi hivyo nilikuwa hata sielewi yani kwa nini haya maombi hivi, lakini nilikuja kuona matokeo yake. Yaani ni kwamba ikafika stage Yani mimi nikiwa naona katika ndoto, yani natembea hivi, wananiogopa, yani naona huko. Kama nimeona naona mbali, au naweza nikafika nikawa nimefika sehemu, yani wanakuwa yani kuna namna wanakuwa wanajificha. Kwa nini? Hii madhabahu, yani ile hii umeidhofisha, lakini pia umeendelea kuimarisha kwa upande wa nini? Ufalme wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu sana sana sana. Hatujui kama watoto uzao wakati mwingine umetamkiwa nini. Unajua hata yule mzalisha wakati mwingine anaweza akapokea mtoto hivi, kuna neno akalitamka. Tunakumbuka hata kwa kipindi cha ya vitu kama hivyo. Unaona, likatamkwa neno, linaweza likatamkwa zuri au likatamkwa baya, pale likaishi tena lile neno la kwanza, yani pale mtoto ametoka. Usipotambua hivyo vitu vinaendelea kuishi. Yani ni muhimu sana sana kuombea uzao, kuombea watoto, yani sio wa kwako tu, ombea watoto mbalimbali ulimwenguni mote, kwa sababu pia hichi unachokifanya na wewe kitafanyiwa, yani kitarudi kama mtumishi alivyotufundisha. Pia ni akiba unajiwekea. Kuna wakati utashindwa kuomba, lakini Mungu atakuinulia watu wa kuomba kwa ajili yako. Unashangaa tu kuna mambo, yani kuna wakati unashangaa kama ninashindwa kuomba, yani unapita mahali unashindwa kuomba, lakini kuna wakati unaanza kupata amani, unapata furaha. Kumbe kuna wakati Mungu amempa mtu, amemwekea kitu mtu kwamba uombe kwa ajili ya, omba kwa ajili ya mtumishi wangu fulani, au omba kwa ajili, yani unaweza ukaletewa picha wakati mwingine hata umjui, unaambiwa muombee huyu, muombee 1 2 3. Wakati mwingine hata sisi wokovu wetu pia kuna watu waliomba, mimi naamini hivyo. Kwa sababu mimi kukubali wokovu kirahisi, yani hivyo naamini kabisa, yani kuna watu waliomba, tena waliomba kwa habari ya moyo, yani ule moyo wa jiwe uondoke uje moyo wa nyama, ili ambapo lile neno litakaposhuka inakuwa ni rahisi kulipokea. Kwa hiyo yani hapo sioni cha kujisifu mahali popote, ni neema tu ya Mungu. Mungu awabariki sana. Kama kuna mtu mwingine labda ana kitu, ana neno, anaweza kutuambia. Karibu mama, ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimekumbuka kitu kuhusu hili neno, hili somo. Hili somo kwa kweli ni zuri. Wema ni akiba na ubaya ni akiba. Na laana pia ni akiba. Kuna kipengele alisema mwalimu wetu wa somo la leo kwamba unaweza ukakuta laana inaibuka kwenye familia, utaweza kufikiria labda ni uchawi, lakini sio uchawi. Wala sio kulogwa, ila ni laana. Yaani nimekumbuka, yani kuna marafiki zangu wale watu wameokoka, wadada wale wanampenda Mungu vizuri, nitataja tu kabila lao, ni watu wa Arusha, wa Meru. Sasa yani wale watu kuna ile laana ambao hawakai kwenye ndoa, hawakai. Sasa kama alivyosema mama mchungaji kwamba isipoombewa au tusipovunja, tusipoweka tena agano na Mungu aliye hai, hivi vitu haviangalii kama wewe umeokoka au havihujaokoka. Yaani hivi vitu kama laana huaga vina nguvu, kwa sababu ni kizazi na kizazi. Kisipopata leo wewe watoto wako, kitakuja kupata wajukuu. Mfano wale rafiki zangu wale ni wadada 1 2 3, ni wadada watatu hivi. Yaani huwezi kuamini, baada ya kuwa ndoa zao zina shida, yani wanaachwa, ni kuachwa ni mazima, wanajisemea watu wa vijana wa leo, na wameokoka na wamefunga ndoa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunavyojua mabinti wa huko uchagani huko si wa mabinti wepesi kudanganyika danganyika.
Ni mabinti yani mimi nikiwaona makazini huko tulikokuwa, ni mabinti ambao yani ukija kumkuta amewaruka waruka, yani unasema huyu binti yani hawa, yani kabila za huko Moshi Moshi, Arusha Arusha, mabinti kidogo wanajua kujitunza. Sasa wale wakawa hivyo basi, yani wakawa wakiolewa ndoa zinavunjika, wakawa ndoa zinavunjika, wameolewa ndoa zinavunjika. Sasa siku moja nikaje nikauliza, ni kwa nini mbona wale wa mabinti yani wana sifa njema, ni kwa nini? Kumbe ile shida ilitokana kwa shangazi. Shangazi sasa wanakuja kupata watoto wa kaka yake. Shangazi yule alinyanyasa mume, yule mume akajinyonga. Kwa hiyo sasa alivyojinyonga, ile laana ya kutokukaa na mume mzuri, wale marafiki zangu ikaja ikawapata. Yaani hivi ninavyokuambia kabisa, aliolewa ni mama mchungaji, yani wameachana, yani kiasi kwamba hata mchungaji sasa hana hata neno la Mungu sasa, yani kalisahau, sijui kasahau, sijui yani ni ile hasira imepanda mpaka yani wakaenda wakaitishwa vikao kwenda kusuluhishwa. Yule nani hii wana desturi zao za kwamba ukimwaga kwa mfano kama pombe chini, ina maana hapo umeweka kiapo kwamba mimi huyu mwanamke simtaki na sitamrudia. Sasa wao kwa kuwa wameokoka, yeye yule mchungaji kabisa na analijua neno la Mungu, akamwaga soda chini. Kama inavyoenda hii soda chini, mimi sio rahisi tena kumrudia huyu mwanamke. Hao watu ni wapo na ni rafiki zangu mpaka leo, ndoa hawana ndoa. Dada yao mkubwa wa kwanza aliolewa, akaja kanania kakaa kidogo, yule kanali aliolewa na kanali wa jeshi, akakaa kidogo, ndoa yake haya haikuvunjika, ila aliolewa mke mwingine. Kwa hiyo yakawa anakaa hivyo hivyo kinyonge kinyonge, siku zinaenda. Sasa wadogo zake sasa ndio wameachika kabisa kwa waume. Kwa hiyo sasa nimekuja kuona kweli maombi inabidi kwa kweli tuvunje hizi roho fatilizi. Ili somo limetusaidia sana. Laana haiangalii kama wewe unanena kwa lugha. Haiangalii, yani usipoivunja inakukamata. Kwa sababu si tayari wewe ni wa familia ile, wewe si wa damu ile. Kwa hiyo inakuja tu. Lakini sasa hapa tukikata ile cheni ile, tunapona sisi na kizazi chetu. Ni kweli somo la leo limetufundisha mambo makubwa sana. Mungu akubariki mwalimu wetu. Kama kuna mwingine. Wale watu mpaka leo wale wadada hawana waume, wamekaa tu na waume zao wapo na wameenda kuoa kwingine. Sasa hebu fikiria mchungaji wa Kipentekoste huyo anataka kuoa mke mwingine wakati mke wake yupo, na kamuoa binti kabisa safi, hana dosari yule dada. Kwa hiyo sasa laana hizi, laana tusipozidili nazo zinasumbua sana, hata kama tukiwa kwenye wokovu. Kama kuna mwingine anataka kuchangia au kusema lolote. Amina.
Kusaidia wepesi wa kutambua haya mambo yaliyoko katika familia, ili ujue ni mambo ambayo ndiyo asili ya kwenu. Jaribu kuwa ni mtu ambaye unafuatilia aidha mtoto wa kila, tuseme labda mama yako mdogo. Kama mimi, mama yangu ndio mkubwa. Mama mkubwa alikuwepo, alisha ondoka. Sasa kuna mama wadogo wengi, afu kuna wajomba. Sasa kitu kilichonifanya nijue ili ni tatizo la nyumbani, na nilirudi kule nikatafuta bibi na babu ilikaaje, hapa mama ilikaaje. Siku hazikuona nimekuambia alitokea mtoto wa mjomba pale nilipopita akafanyaje, lakini alikuwa na triki kama za kwangu, mimi sitapita. Lakini mwisho wa siku wakati anataka apite huku anaambiwa pita.
Sasa mimi nilikuja kujua hiyo kwamba mwenzangu anapita kule kwenye ile tabia ya kule. Unaona eh? Kwa hiyo sikuwa na namna ya kumlaumu, ile nikaja kujua kwamba nimepata nafasi ya kujua ili labda kwa maombi yangu mimi niombe rehema za Mungu kule, wengine wafanyeje? Yaani usifanye kwako. Ukishajua haya matatizo, omba. Kwa sababu yani ndio maana nimekuwa nikisema unapoona mtu anapitia kitu usianze kumjaji, lazima ujue kuna nini nyuma yake kinachomfanya afanye vile. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi leo nitaka nisiongee kabisa. Ila naona kwamba inanibidi niongee tu. Yes. Jana nilikuwa kwenye daladala. Natoka kazini. Sasa nikaa siti za nyuma hivi, nikaa siti za mbele, afu nyuma kulikuwa wamekaa baba na mdada. Sasa yule baba akashuka akadondosha hela chini. Baada ya kuwa nimedondosha hela chini, yule mama alikuwa amekaa pembeni, basi ndo mwenyewe akamwambia, Konda, kuna mtu ameshuka amedondosha hela hii hapa. Konda akaiokota. Baada ya kuiokota, Konda yule alikuwa mlangoni akamwita, wewe njoo, njoo, njoo. Hebu angalia hela yako nayo mfukoni. Akaangalia, akaangalia, alikuwa na 1000 moja huko. Na ile hela ilikuwa kama 3000. Akamwambia, hiyo hela ni ya kwangu, ndio nimedondosha mimi. Basi yule kampa ile hela, akasema ni ya kwako kweli? Akasema ndio ni ya kwangu. Kampa ile pesa, akaondoka. Konda akasema hivi, sasa sijui ni ya kwake au sio ya kwake. Ambia we mama, kwa nini ukuichukua ile hela? Na yule mama akamwambia Konda, wewe kwa nini umemuita yule? Nikamwambia wewe Konda, ile ambayo sio tabia yako huwezi kuifanya. Kwa hiyo swala la kumuita yule ndivyo ulivyotakiwa kufanya na ndivyo moyo wako ulivyokusukuma. Ambia huyu mama sungeiokota tu. Ambia sasa wewe Konda, wewe mwenyewe umeiokota, umemuita, umempa. Alafu mimi nataka niokote nikae nayo. Hapana, unapomtendea mtu baya, ujue hilo baya inafanya nini? Inakurudia. Yule mama akasema, sasa unajua dada, nikwambie, mimi kuna wakati sikuwa na mpango wa kupanda bodaboda, nilikuwa naenda makumbusho. Bodaboda, njoo upande, njoo upande, njoo tu upande. Akasema nikaenda. Nikasema ngoja, kwa vile kasisitiza ngoja nipande. Nasema wakati nataka kushuka hivi, ile boda akawa anahangaika huku, anahangaika. Kaambia mbona wewe boda unafukua hivyo ni nini? Kasema hiki kitu najua kimeharibika, nimechomelea, kwa hiyo kikaa vibaya hivi unaweza kadondoka. Kaambia leta pochi yako nikushikie. Sawa, si kucheza cheza, labda pochi anaweza akaidondosha. Kasema akampa. Mimi sikushtuka nini kinaendelea. Nikashuka kwenye boda, nimefika kwenye safari yangu, ila ninaendelea na safari, nilikuwa naenda Mbagala. Nimeshuka makumbusho, kaniacha boda. Akasema nikapanda kwenye daladala, na daladala alikuwa unapanda taratibu Mbagala Utemeke. Asema wakati napanda kwenye daladala nimekaa, Konda nakuja kuniomba nauli. Nafungua pochi nimpe nauli. Simu sina, pochi yenye pesa sina, na sina hata shilingi 5. Ninaenda Mbagala Utemeke, tuseme barabara ile. Asema Konda hakuelewi. Yaani Konda hakuelewi, na mimi ninachosema ni ukweli. Huku sasa watu wanaanza kunilaumu. Nimesema kwa sababu kaishia pointi ya mwisho kwamba usimlaumu mtu kwa jambo linalotokea. Asema huku abiria wengine wananilaumu, wewe ni uzembe, au ni nini? Akasema abiria wengine, asema nyie kama alijawakuta msiseme. Unaweza ukasema ni uzembe, yeye hajui hili jambo nimemtokea vipi. Kasema sasa sina nauli na niko barabarani, niko tayari kwenye daladala. Asema akatokea mama akafanya nini? Akanilipia nauli. Nikaenda nilipofika. Nikarudi salama. Sasa nishafika kule kwao, kurudi nisingeshindwa kurudi. Sawa, uzuri tu nimefika na kwenda. Kasema sasa hivi karibuni na mimi niko kwenye daladala. Akapanda dada mmoja. Hata napanda naye aliibiwa. Sasa anakwenda hapajui. Kwa hiyo inabidi ashuke Mbuyuni Afu aendelee na safari, ishaelekezwa inabidi aende apande gari aende apande bajaji whatever aende Salasala. Akasema yule mama akakumbuka, mimi nililomkuta huyu dada lilinikuta mimi. Na mimi niliibiwa simu, nikaibiwa pesa, kuna mtu alijitolea akanipa nauli. Sababu nilikuwa siwezi kumpigia mtu ili aweze kunipatia nauli, simu nayo imeenda. Sasa nilichokifanya na mimi nikafanyaje? Nikakumbuka ule wema niliotendewa. Nikasema kwa wema niliotendewa huyu, na mimi ni zamu yangu kumtendea huyu dada. Kwa hiyo nikamlipia nauli. Na kwenda huko na kuelekea shilingi ngapi nikampatia. Akasema kwa hiyo dada, wema, tendea mtu wema uende zako. Lakini pia mtu anapopata shida, anapopata jambo, usianze kumlaumu, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umetenda, nimekukuta hili, basi ni uzembe wako. Huwezi jua wakati linamtokea limekuwa vipi. Kwa wakati anasema anaanza na somo hili, nikakumbuka jana ndilo somo ambalo nilikutana nalo kwenye daladala. Kwa alivyomalizia nikaona ni yale yote anayoyaongea ni mambo ambayo nimekutana nayo jana kwenye daladala. Kwa hiyo jana tufundisha kitu. Tunapotenda jambo tunaweka akiba. Wewe mtendee mtu wema tu, tenda tu, tenda tu. Afu ila kurudi. Lakini tukija upande wa pili, kwangu ni historia ndefu na nafikiri nitakuja kutoa ushuhuda baadaye, ila kwa ufupi, laana ni mbaya. Laana ni mbaya. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Na inahitaji commitment yako kwa Mungu iwe 100%, isiwe ya kupinda pinda. Leo upo, kesho upo, kesho huto umeama, utakwisha. Kwa sababu ukishaonja ile nguvu ya Mungu, laana nayo ndipo inapozidi kupamba moto iweze kukutoa. Ukirudi nyuma kidogo umekwisha. Sasa nimesema nitatoa ushuhuda siku nyingine, ila sasa nitaongea kwa ufupi. Babu yangu na bibi yangu wakati nikiwa mdogo, mami mamangu amezaliwa huku, amekulia huku, lakini wazazi wangu babu, babake na bibi na mama walipostaafu wakaenda nyumbani. Mimi mtu wa Bukoba. Kwa hiyo walivyokwenda kule wakasema sasa hao wajukuu wetu tunafanyaje? Tunawachukua. Kwa hiyo tulikuwa wajukuu watano. Mimi ni pacha, mimi na pacha yangu, lakini na watoto tena wa mamangu mdogo watatu, wa kike mmoja na wa kiume. Kwa hiyo tulikuwa watano, wakatuchukua tukaenda. Kwa hiyo tukaishi nao. Huyu babu yangu alikuwa ni mbunge wa wakati huo. Alikuwa ni mbunge wa wakati huo wa enzi hizo. Tukakaa. Mimi ndo nilipata muda kupaona kijijini, kaishi kijijini kidogo, lakini hivyo maliza la saba wazazi wakaturudisha. Nikarudi Dar. Okay. Babu yangu na bibi yangu wana watoto wanne. Wana watoto wanne, wa kike watatu, wa kiume mmoja. Wakati niko nakaa nao nilishuhudia shida ya mjomba wangu ambaye ni wa kiume peke yake. Yeye alikuwa anafanya kazi Iringa. Alivyorudi kuja kusalimia ndio ulikuwa mwisho. Kwa akaingia kwenye pombe. Mimi niko darasa la 5, nimesimama mahakamani kwa ajili ya kutetea mama bibi yangu, kwa sababu ile pombe ilikuwa inasababisha anatamani amuue mama yake, na anasema kwa unajikuta usiku mnatakiwa, yani akishakunywa hii mikono yake ndio ilikuwa silaha. Kwa sisi tulikuwa ni nyumba ambayo imezunguka na vioo. Kwa hiyo usiku akija anafanya kuvunja kwa mikono yake vile vioo. Akivunja, yani hapo akishaanza hapo, msipofungua mlango na mlango atavunja. Kwa wakati mwingine tunapita nyuma, tunaenda kwa babu yetu kakake bibi usiku huo. Kwa anavunja vioo vyote, akazunguka nyumba ilikuwa kama 8 hivi, vyote vyote kwa mikono yake anavunja. Hata wakimshika kwa watu 10, huko ndo mwisho wa maisha yake. Hakurudi tena kazini. Likizo yake ikaishi hapo hapo, matatizo yakaishi hapo. Huyo ni mjomba wangu. Mamangu mdogo wa mwisho. Mamangu mdogo amesoma vizuri, ana masters yake vizuri. Maisha ambayo anaishi Ni maisha ambayo kuna wakati anapelekwa kwenye wodi za vichaa. Anapelekwa kwenye wodi za vichaa. Na huyu ni mwajiriwa kabisa, na ofisi inaruhusu kwa hali ambayo anaipitia aende kwenye matibabu. Anaenda kwenye matibabu. Huyo mtu alikuwa mimi wa kwanza kumuona kwamba kumjua kwamba kumbe kuna wokovu kupitia kwake. Wakati huo nilikuwa primary. Alimpenda sana Mungu. Yaani alikuwa kwanza hata ukimletea kitu anakuuliza umetoa wapi, umepewa na nani. Kama hujapewa hachukui. Mamangu mdogo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa yuko mcheshi sana, changamfu sana, ana upendo, anampenda sana Mungu. Lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia, wakati ambao ameomba sana, sasa ndio sasa tunasema tusipojua shida inatoka wapi, hapo ndipo tunapokuta kwamba tunaweza kuwa tunasema tunaomba ila tunapiga kelele mbele za Mungu, lakini pia yamkini tumekosa maelekezo zaidi, tufanye nini kwenye tatizo hili. Kwa hiyo mamangu mdogo hayuko sawa hata kiafya, isababisha hata kiafya amepata shida. Sawa, na sio mtu wa kusema unamwacha peke yake. Sasa hivi ana watoto wake wakubwa wawili wamemaliza chuo vyuo vikuu, na wa mwisho ndo bado yupo. Kwa yule mtoto ana wa kike mmoja, wa kiume wawili. Kwa hiyo wa kike anatakiwa asiende mbali na mama yake, mamangu mdogo. Mama mdogo wa pili huyu ameenda vizuri, afanya kazi safi. Shida imekuja kwa watoto wake. Mtoto wake mmoja, unajua wale vichaa ambao hawana fujo, ni kichaa lakini ana fujo. Mamangu mdogo huyo ni wa pili kwenye familia yangu kuokoka kwa kasi, na mpaka sasa yuko TH, ndiko anakosali. Na watoto wake, ana watoto wanne, wa kiume watatu, wa kike mmoja. Wa kike ambaye ndio nasema tuenda naye. Wa kwanza wa kiume alioa, kaoa mke, simsemi, mke wake ni mkubwa, alikuwa mwimbaji mkubwa sana, nikimsema mtamfahamu, ila nasema simsemi. Hawakupata watoto, wakaishia kuachana. Kuna mambo yaliendelea hapa katikati, wakaachana. Yuko peke yake huyo mtoto mamangu mdogo wa kwanza wa kiume. Wa pili alienda mpaka chuo kikuu sheria akamaliza. Alivyomaliza, wakati anaenda field, shida ilianzia hapo, ndio ukichaa, na wakati fulani hapo akachoma na vyeti vyake vyote. Alikuwa very bright, very bright. Alikuwa na akili na alifaulu vizuri sana. Mpaka sasa hivi vichaa wasiongea. Nafikiri nikisema hivyo, unajua kichaa asiyeongea, yani hawana fujo. Kwa hiyo tu na alianza kumjua Mungu hivyo hivyo, alianza kumjua Mungu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukienda yeye ni anashinda tu, akitoka anaenda kijiweni, lakini ukimwona siku ya kwanza utaniuliza huyu ni kichaa kwa muonekano wake. Sawa, utaniuliza. Tumeenda hao wengine wawili ni waje. Tunamshukuru Mungu anaenda, ila hakika hajaolewa mpaka leo, tunalingana umri. Tumekuja mamangu ndo mkubwa. Mamangu ndo mkubwa, tupo wanne, wa kike watatu, wa kiume mmoja. Baada ya kumjua Mungu, nilikaa miaka 3 sina mtoto. Nikaangalia mamangu miaka 2, mwaka wa 3 mwishoni. Nikaangalia yule mamangu mdogo, kaka mtoto wake wa kiume mkubwa ndo mkubwa. Nikasema hapana. Nikakaa na mume wangu, tukawa tuna sasa napitia familia ikoje. Nikasema hapana, kama kuna jambo lolote linaendelea upande ule, mimi halitanipata na mtoto nitapata. Nikaanza maombi. Hospitali wanakuambiaje? Kwamba wewe hutazaa, either uadapt mtoto, pili ufanye operation ambayo haina guarantee, tatu kama unamwamini Mungu muombe Mungu. Nikasema mimi nitachagua kumwomba Mungu. Nikamwomba Mungu, nikapata mtoto. Sawa. Tumekwambia na mdogo wa kiume mmoja. Wakati nimemjua Mungu, nimeanza Zile shuhuda zetu zile za Aston mbaya. Ngoja niishie nifupishe hapa. Za Aston mbaya. Nikakatumia. Wakasema yani badala ya kuhubiri injili mnahubiri mambo ya kuzimu. Huyo sio Mungu. Huyu ni Mungu gani? Yani mnahubiri mambo ya kuzimu. Wa kiume wakaniambia hivyo. Lakini baada ya muda naye aliokoka, ila alikuwa Catholic kule. Akaanza kudevelop hali ya, unajua zile tunasikia sauti zile. Sasa nikakiamini kwamba ni Roho Mtakatifu. Nikawa niwaambia, angalia, pima kila sauti unazosikia. Lakini wakati fulani ile hali ilizidi, tukaja nikakaa naye. Wakati huo mume wangu bado yupo. Akakaa sawa kidogo, akarudi nyumbani. Ninapoongea sasa hivi tunaangalia sasa, unakuta unaongea na watu ambao watu wa Mungu tunajua kuna tatizo. Watu wengine wanasema yanahitaji kwenda kwa daktari, lakini pia kwa sababu anaamini huku kwetu tulipo sio sahihi, kule kwa ana mchungaji kule kule kuko sahihi. Kwa hiyo siku nyingine anaenda, siku nyingine haendi. Lakini inaposema hapa ni jambo ambalo naye linamkuta, ambalo shida yake inakuwa kubwa kama ya huyu mtoto wa mama mdogo. Sasa angalia, kuna jambo ambalo Aston ambaye aliniambia la upande huo, ambalo mpaka sasa nikililinganisha na haya nayaona, laana ni mbaya. Lazima unapogundua kuna mambo hayo jitenge. Sasa yale mengine ambayo nimepita mpaka nimesimama hivi, siku nyingine. Mungu awabariki sana. Bado tuna muda, bado tuna dakika kama 6. Karibuni. Karibuni mtu mwenye chochote. Mwenye chochote. Kwa hiyo kitu ambacho ni cha muhimu, tusikate tamaa kwenye safari, sababu tunapomjua Mungu vita vinaibuka, na vita vyetu sio vita vya kawaida. Vita vyetu ni vikali. Ni vita ambavyo vinahitaji uwe na nguvu sawa sawa za kiroho za kutosha, na nguvu za kiroho hutazipata pasipo kuomba, kusoma neno. Ndipo Mungu anaweza kutusaidia. Kuna wakati unaona kama uko peke yako, lakini ukikumbuka upo na Yesu, unapata nguvu za kusonga mbele. Unapata nguvu za kusonga mbele.